Yanga wanawataka Simba makundi CAF. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa wapo tayari kukutana na Simba katika michuano ya kimataifa kwenye kundi moja la michuano hiyo, wakiamini kuwa watapata pointi nyingi kupitia Simba. Yanga na Simba zote zimefuzu kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo Simba wapo katika poti namba 2 huku Yanga wakiwa poti namba 3. Hivyo kwa maana hiyo, Yanga na Simba kuwa katika poti mbili tofauti wanaweza kukutana na kuwa katika kundi moja la michuano hiyo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa wao binafsi wanatamani kuona wanakutana na Simba katika kundi moja la Ligi ya Mabingwa Afrika, wakiamini kuwa endapo watakutana na Simba basi watavuna alama 6 ambazo zitawafanya wafuzu kwenda robo fainali ya michuano hiyo. Na nukuu maneno yake: katika jambo ambalo Yanga tunalitamani basi ni kukutana na Simba katika makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, tukiwa tunaamini kuwa tunaweza kukusanya pointi 6 ambazo zitatosha kwetu kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutinga hatua robo fainali. Yanga msimu huu baada ya kufanikisha malengo yetu ya kutinga makundi, sasa tunakwenda kuyatafuta mafanikio mengine makubwa katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga tupo kwa ajili ya kuweka rekodi, amesema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Striker wa Yanga aliyefunga bao lililowapeleka kwenye makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25, Clement Mzize ametuma salamu nzito kwa kinara mabao wa sasa ligi kuu kutoka Simba Jean Baleke. Mzize ambaye hakutaja moja kwa moja kuwa salamu hizo ni za Baleke, amesema kuwa anataka kukumbukwa kwa kufunga mabao mengi kwenye kila msimu na kazi hiyo anataka kuianza msimu huu. Mzize alikazia kuwa hataki kutajwa kuwa alitoa asisti nyingi ndani ya msimu mmoja. Yeye anataka kukumbukwa kwa kuwa mchezaji ambaye alifunga mabao mengi kwenye msimu mmoja, na kwa malengo makubwa alionayo atafikia kwenye hatua hiyo. Hadi sasa Baleke ndiye kinara mabao akiwa amefunga mabao 5 kwenye mechi 3, huku Mzize akiwa anajitafuta kwenye ligi na jumla kwenye michuano yote amefunga mabao 4. Na nukuu maneno yake: watu waliona kazi yangu ambayo nilifanya msimu uliopita, niliaminiwa na nikafanya kazi. Msimu huu nina malengo makubwa sana. Sitaki kukumbukwa kwa kutoa asisti nyingi. Nataka kukumbukwa kwa kuwa mchezaji ambaye amefunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja, amesema Mzize. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.